Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo mama wa kambo wa binti anayeishi naye katika kata ya Ngarenaro mkoani Arusha anadaiwa kumshauri binti aliyekuwa akiishi naye kutoa ujauzito aliopewa, huku mwanaume huyo akitaka kwenda kukizika kichanga hicho. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, wanasema kwamba mwanaume huyo aliletewa kichanga hicho na mwanamke huyo aliyetoa ujauzito huo kwenye mfuko baada ya mama huyo wa kambo kumtaka binti huyo atoe ujauzito ili akaolewe na mwanaume mwingine.
Hapo hivi kuna rafiki yangu hapa hivi alikuwa anaye demu wake. So huyo manzi yake anaishi na mama wa kambo. Umeona? Sasa akampata mimba. Kwenye kupata mimba, huyu rafiki yangu akawa ameenda kumwambiaje huyo mama kwamba anataka aishi na huyo mtoto na huyo mwanamke. Na huyo mwanamke asomi. Sasa huyo mama akachukua jukumu la kumtoa mimba huyo mtoto nini mimba kilazima. Umeona? Sasa alivyomtoa huyo mtoto mimba kilazima, alivyotoka huyo mtoto sasa alikuwa anakaribia kufa. Ikabidi huyo mama ampigie bwana yake, kumpigia bwana yake, bwana yake kuja. Bwana yake sasa ndo akapotezea, lakini sasa yule mtoto akachukua ile nani, kwa maana aliambiwa akatupe hiyo nani hiyo marehemu. Sasa mtoto akwenda kutupa, akampelekea baba huyo nani huyo mtoto. Huyo sasa baba mtoto alivyokuja sasa anakutana na sisi hapa marafiki zake, akawa anaomba ushauri kwamba yeye nifanyaje. Mimi nikachukua tu ile uamuzi nikamwambia twende kituoni. Nikampeleka kituoni, tukaandika maelezo pale vile, tukaja hapa hivi hapa ni aje hapa hivi juu hospitali Mount Meru hapa hivi. Ndo tumeandikiwa ni aje, ndo mwili tumeletewa hapa kibali. Mwili ndo tumeleta hapo hivi.
Okay, mwanzo alisema kwamba huyo kijana alikuja na mwili na mkataka kwenda kuuzika, lakini baadaye haikuwa hivyo.
Yaani kwamba yeye alikuwa anaogopa kwenda kituoni mwenyewe. Umeona? Alikuwa anatafuta mtu wa kumpa support ya kwenda kituoni. Yaani ikabidi sasa mimi kwa mimi si ndo rafiki yake wa karibu. Ikabidi ndo nichukue jukumu, nikachukua mwili nikampelekea askari mmoja, nikamuelezea, yeye akaniambia baba wa mtoto ni yupi huyo? Nikamwambia baba wa mtoto huyo hapa hivi. Baada ya kumpa baba wa mtoto, kumpa askari ule mwili, askari akakagua kukagua, ndo akasema tuje nani kuchukua kibali huko hivi.
Kwa hiyo mlikuwa mnataka kwenda kuuzika kule kabisa.
So, yeye alikuwa anataka kwenda kuzika, maana aliletewa na demu wake kwamba akazike. Umeona?
Kwa hiyo huyo binti ambaye alipewa ujauzito ndo aliletewa au alitupiwa?
Yaani aliletewa, yaani alikuwa ni mpenzi wake. Lakini ile kupata ujauzito, yeye alikuwa anataka akaishi na msela wake. Lakini mama yule wa kambo alikuwa na mtu wake mwingine. Umeona? Akasa anamwambia hivi, toa hiyo mimba kwa lazima, kwa maana si mama yake wa kambo, uolewe na mtu mwingine, umeona?
Na hiyo mimba ilikuwa na umri gani?
Ilikuwa ina miezi kama 4 hivi 3. Njoo tali yangu.
Jina naitwa Abduli, ila jina maarufu sana sana wananitaga Kenny. Kilichotokea kweli ni habari ya kusikitisha, maana ni watu wengi hatukutegemea kitu kama hicho. Yaani ni kitu ambacho kimetugusa mioyo yetu. Ni mmoja kati ya rafiki zetu ambaye mwanamke wake ametoa mimba, na mimba hiyo ni kitoto, ni kichanga, na imepelekea hicho kichanga hicho kufariki. Na alikabidhiwa, kwa maelezo yake, alikabidhiwa na mama wa mtoto, na hali yake mama wa mtoto alikuwa yuko katika hali mbaya baada ya kufosiwa na wazazi wake kutoa mimba hiyo, na amekabidhiwa kwa nia ya kwenda kukitupa au kukistiri, kwenda kukizika. Kama atapenda yeye ndio baba wa mtoto achukue jukumu la kukizika. Basi yeye akachukua jukumu, maana ni mwenzetu na anakunywa dawa methadone, anakunywa dawa Mount Meru Hospital. Kwa alichukua jukumu la kuja kwanza hospitalini kuweza kunywa dawa kabla ya kuchukua majukumu ya kwenda kukistiri hicho kitoto. Basi baada ya kuchukua maamuzi ya kuja kunywa dawa, ndo hivyo na sisi ndo tukaweza kukiona kichanga hicho na kuweza kumshauri, lakini yeye mwenyewe alikuwa na akili za kwenda kwamba aende akakizike pasipo mtu yoyote kujua, yani kumfichia siri mwanamke wake. Lakini marafiki ndo tumeweza kumsaidia mpaka
Kwa hiyo alikutwa kaburini kule.
hajakutwa makaburini, bali walikuwa wanaenda kwa nia ya kwenda makaburini kukizika. Lakini mmoja wa rafiki yake ndo alombadilisha mawazo, akamwambia twende kwanza polisi kabla ya kwenda huko. Kinachoendelea sasa hivi ni baba wa mtoto na hawa maafisa wa askari wanaelekea sasa kule kwa yule mwanamke aliotoa ujauzito Kwenda kumkamata ili kuweza kukabiliana na mashtaka aliyoyatenda.
Kwa hiyo aliyemshawishi ni mama yake mzazi.
Mama yake mzazi, mama wa kambo ambao ndo anayemzaa, ndo alomfosi mtoto wa kike. Yeah.
Jina yangu naitwa Stella Moshi. Yaani kwa hiki kitendo mimi sijakichukulia poa, kwa sababu huyu mwanamke ana roho ngumu sana. Wewe huwezi kumweka mtoto kwenye Marlboro. Watu wanatafuta watoto, wewe unamweka mtoto kwenye Marlboro? Hiyo hata Mungu hapendi. Yaani nilikuwa naomba tu hii serikali iingilie kati, huyo mwanamke ashikiliwe, maana ana roho ngumu sana. Naambiwa mtu kaja na mtoto kwenye Marlboro, kaja na mtoto kwenye Marlboro, nikawa nakataa. Nikasema we mtu gani atatembea na mtoto kwenye Marlboro? Ndo nikaambiwa huyo ni mtoto. Sasa hivi tena ndo naona wako na polisi. Nimepelekea kuamini kwa maana nimemuona nacho sasa. Nilikuwa sijapelekea kuamini maana ilikuwa ni maneno, lakini sasa hivi ndo nimekiona.
Hili tukio limetokea maeneo ya Ngarenaro, na huyu kijana ni kijana mwenzetu, na kwa kweli jambo mimi sijalifurahia kabisa, kwa sababu mwanamke kutoa kiumbe ambacho ni hai hata kwa Mwenyezi Mungu ni dhambi. Yaani kwa kweli mimi mwenyewe sijafurahishwa na kitendo hiki. Ningeomba hata serikali wachukue hatua zao kwa kitendo kama hiki hapa hivi. Ni rafiki yetu na ni mwanamati mwenzetu.
Wewe unafikiri kwa nini alitaka kuchukua jukumu la kwenda kukizika yeye kama yeye?
Kwa kweli yeye kuchukua jukumu la kwenda kumzika yeye, sijajua alifikiria nini, lakini kwa yeye sijui alifikiria nini kwenda kuchukua hatua kwenda kukizika kile kiumbe. Mimi nadhani si uwezo wa kufikiria kwenda, ni si hatua ya kuchukua kwenda kukizika. Ilifaa achukue hatua aende kituoni, apewe maelekezo ndio ajue atakachofanya. Anaitwa kwa jina tunamjua Peter, lakini kwa jina la maarufu sana anaitwa White.
Kijana huyo anayefahamika kwa jina la Peter maarufu kama White alishikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi kuhusiana na tukio hilo. Ripoti za Ayo TV pamoja na Millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.